Wazee, vijana, kina mama, mashirika ambayo yamehusika leo katika mkutano huu na wengine wote, habari zenu? Ya, nashukuru kualikwa leo na chifu. The other day tulikuwa nayo kwa shade, kwa sababu siku zote ikifanyika neno lazima tuje tu tuulizane tulianzia kuharibika wapi. Yale yaliyofanyika juzi si ya kufurahikia, hatuwezi kaa tukaongea tukasema tunaipigia story. Inauma. Labda wengi wenu hamkuwaona wale ambao waliathirika. Wengine tulikuwa nao na ilikuwa ni kisa cha kuvunja moyo sana. Especially kwa sababu tunajua wale wamefanya si watu wa mbali. Yule mtu anamjua na anampiga panga na anamjua huyu ni nani, na bado unaona wanaendelea tu na uhalifu. Hasani Big Ship, you have said about force na service. Kulikuwa na force na kukakuja service, lakini wale walikuwa kwa force ndio walikuja kwa service. Hakukuwa na recruitment ya watu wengine wageni ya kwamba sasa tumetoka kwa force tunakwenda kwa, na hakukuwa pale na kumove ati physically ati hapa ndo force, sasa tunatoka tunakwenda huku ndo service. Hakuna. Siku zote waweza kumtoa nyani kwenye msitu, lakini kutoa msitu kwa nyani huwa ni vigumu. So wengi wetu, siwezi jitetea kama polisi, siwezi simama hapa nikawatetea wenzangu ama mimi mwenyewe. Masaa mengine huwa tunafanya vitu vikavuka mipaka. Hatuna haki ya kufanya hivyo. Na ninawahakikishia kama ni kwangu mimi, ikifika kwangu mimi ripoti kama hiyo, tushai handle na Hassan. Mimi huwa I don't, because hata mimi mwenyewe sina ruhusa ya kumuinulia mtu yoyote mkono. Haiko katika uongozi wangu na siitaki kabisa, kwa sababu kila mtu ni binadamu na kila mtu ana haki zake. Kila mtu ana haki, na hiyo haki uko nayo si ya kupewa. Hakuna polisi alikupa hiyo haki. Ni haki umepewa kikatiba na ni haki umepewa kama Mkenya ambaye anatoshana ama anafanana na Mkenya mwingine, mwenye pesa na asiye na pesa, mwenye hali na asiye na hali. Sisi sote tuko sawa. Iwe ni polisi, kinachotofautisha mimi na nyinyi ni hii nguo peke yake. Otherwise akipewa mwingine hii nguo akavaa, ataitwa tu OCS. Ile OCS si jina langu, mimi naitwa Madina. Tosha. OCS ile ni ofisi nimepewa niitumikie. Kwa hivyo mimi nafurahi kwamba tumeitwa hapa leo tuje tuongelelee masala ya usalama. Na ningependa kusema tangu nije hapa yaelekea karibu mwaka sasa. Visa vya uhalifu Ganahola siwezi nikasema ilikuwa kwa kiwango cha juu, kwa sababu pale nina OB every morning I go through it, naangalia, naona report, naona report. Kupitia report ya Ganahola labda moja mbili, na ni visa vidogo vidogo labda vya nyumbani, huyu amekosana na mumewe, huyu amefanya hivi na jirani yake. Haijafika mahali nimeona kisa ambacho kimenishtua mimi kwamba kimefanyika Ganahola na juzi tu. So nawapa pongezi, ila nahofia ya kwamba kunaweza kuwa wahalifu Ganahola hawafanyi uhalifu kwao, wanatoka wanakwenda kufanya uhalifu kwingine. So vijana, ni jukumu lenu kuja kuitana nyinyi wenyewe, mkaita mkutano wenu nyinyi wenyewe kama vijana, mkauliza Ganahola pameharibika nini, ndio sisi tunakuwa kila mara tunatajwa. Na vizuri sana, hata Hasani tena ametaja hapo, kuna vijana ambao wamereform na tunatakana tuwape moyo, kwa sababu kama wewe umereform na kila siku unatajwa umefanyika neno fulani, wewe utakaa uone hakuna maana ya kureform, because hata kama nisha reform bado tu mimi naendelea kutajwa kwa mambo ya uhalifu. So wakati mwingine, wakati tunaleta information, tusilete information kwa dhana, tusilete information kwa wewe mwenyewe kufikiria kwamba yaenda ikawa ni fulani.
Leta information ambayo una uhakika ya kwamba nikiitwa hata kotini niambiwe nisimame pale kizimbani niseme siku fulani nilimuona fulani, nitasema bila kuwa na shaka yoyote, kwa sababu nilimuona ni yule, ni Bakari na ni Bakari, na mimi namjua Bakari. Nikimuona Bakari ni huyu, siwezi mfananisha Bakari na anaitwa nani huyu kijana nimekujua, Elias, siwezi kufananisha. So wacha tuwe ni wenye, hata kama ni kuvolunteer information, let us volunteer information ambayo ni ukweli, kwa sababu niliona wakati incident ilifanyika kukawa na kuna excitement, kila mtu anataka kuja, mimi nawajua wale vijana madam, ananipa majina ya watu 10, mwingine anakuja anakupa watu 10. Ukienda ukalinganisha yale majina, hakuna jina moja ina run across the list. Sasa unaona huyu alimuona huyu, yule akamuona yule, yule akamuona yule, na ukamwambia alifanya nini huyu kijana, kwa sababu hata nchi yetu haijaharamisha mtu kutembea na panga. Waweza kuwa waenda zako shambani, huku chini si mnatumia mapanga labda kukata mikoko ama watu wa kufanya kazi, so haijaharamisha. So mimi nikakuona na panga tu nije polisi, sasa nimemwona fulani na panga, basi tutatembea kwa manyumba yote tutoe mapanga tuhamishe, so that kila mtu asiwe na access ya mapanga. So wakati tunapeana information, wacha tupeane pia information ambayo ni reality, sio tu kufikiria, kwa sababu unaweza mdhania mtu na akaenda akahukumiwa labda kifungo cha miaka 10, na labda ni kijana amechukuliwa na miaka 30, akitoka kule ndani ana miaka mingapi? Miaka 10 yake imepotea bila kumsaidia yeye kwa maisha yake. Na kwa ukweli wewe mwenyewe unajua hata moyoni mwako kwamba huyu kijana mimi nimemdhania. That is why unaona wakati tunaenda kotini mambo ya ushahidi katika cases, criminal cases, ushahidi huwa 100% times beyond reasonable doubt. Kwa sababu hata wale mahakimu wanasema afadhali tumwachilie mhalifu mmoja kuliko kuwahukumu watu ambao sio wahalifu tuwaweke, kwa sababu wataenda kubadilisha mawazo yao. Akitoka huko sasa amekuwa mhalifu kamili, kwa sababu wamekutana na magwiji pale, wamefundishana. Sasa yeye ameona hata kuwa a good citizen is nothing, let me just go niendelee na uhalifu. Visa vya mapanga viko I think isolated kwa Coast region peke yake. Hivi visa viko region zingine Kenya. Huwezi sikia vita vya mapanga Rift Valley, sijui Western, sijui Nyanza, hakuna. Lakini hapa Coast ndio imekuwa ni too much. Sasa sijui labda wazee kama nyinyi mawaza mzee Hussein, mtuambie mapanga yalianzia wapi? Labda mkilelewa kulikuwa na kisa fulani, labda mkasimulie, na labda tambiko ilikuwa ifanyike ndio iishe, lakini hamkufanya. Sasa inaendelea tu because unaangalia mtoto unashindwa amekuwa na mawazo gani mpaka akabeba panga ile, akanoa panga kabisa, akanoa kama anakwenda kuchinja ng'ombe, kuja kumkata tu binadamu mwenzake. Unfortunately wengine unapata juzi wameumizwa hata hawakuibiwa chochote. Mtu amekatwa amepatikana hana chochote. Umemkata kwanza kabla umuulize kama ana pesa. Kumbe ungemuuliza kwanza alafu uone hata panga yako ungeitumia tena kwa sababu hana chochote. So wacha sisi ambao tuko katika hii county and especially Jomvu kwa sasa tuwajibike. Na pwani kwa upana sana malezi ya watoto yameharibika. Hakuna mtu anataka kulea watoto. Kila mtu ana shughuli zake. Every morning hapa naona siasa ni throughout. Siasa ni throughout. So hakuna mtu ana wakati wa kuangalia familia yake, watoto wanaendelea vipi. We are going forward technologically. Yeah? Tunaendelea. So Ganahola ya miaka 40 iliyopita sio Ganahola ya leo, na haitakuwa Ganahola ya miaka 10 itakayokuja, kwa sababu mambo yanakwenda yakibadilika, na sisi pia tunatakana tubadilike kulingana na mabadiliko, kwa sababu unaambiwa kitu kimoja ndio hakibadiliki peke yake, nacho ni mabadiliko. It is only change that does not change, but vitu vingine vyote hubadilika.